Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Spika na mawaziri, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa ili Waziri Mkuu ujue ni kwa nini tulifunga maduka. Kuna mambo mengi ya kusema kwa nini tulifungua maduka, lakini mimi nimeorodhesha machache, na Mheshimiwa Waziri Mkuu nimeamka saa 10 naandika hapa. Namba 1, utitiri wa kodi. Kodi ya store zetu ndiyo iliyotukatisha tamaa kabisa. Tukaona sasa serikali yetu kupitia TRA haina nia njema kabisa na biashara zetu, kwani hata huko store wengi wetu hatuweki mali au bidhaa zinazohusika kirahisi, huwa tunaweka dead stock ambazo zimetubana, hasa kipindi hiki kilichopita cha 2019 2022 ambacho ndugu zetu wa China walitutumia bidhaa nyingi ambazo hatukuchagua sisi, walitutumia bidhaa ambazo wao ziliwashinda, na wakati wanajiuliza nini cha kufanya, ndipo kwa bahati mbaya ikatokea corona. Hivyo wakatumia nafasi hiyo kutuma kila dead stock ya bidhaa walizokuwa nazo kwao, iliyotuyumbisha sana biashara zetu Mheshimiwa, na hata KARIAKOO na iliyoyumbisha biashara zetu, na baadhi yetu mitaji ilikatika, na hata KARIAKOO wengi wetu hawapo tena, na hili tatizo ni janga lililozikumba biashara zote Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio.
Namba 2, kwa nini tulifunga maduka? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna maduka yamehamia barabarani kwa nembo kwa kujiita wa machinga. Mheshimiwa, duniani kote hakuna machinga anayekusanya bidhaa zake sehemu moja, tena bidhaa zinazozidi za wenye fremu, yaani wenye maduka, kisha anajiita yeye ni machinga. Anafanya biashara kuliko hata mwenye duka. Wachina wamejificha migongoni mwao, wanashusha makontena mawili matatu kila wiki ya hizo bidhaa, wanawapa watu, wanafungua maduka barabarani, hawatoi risiti, hawatoi ushuru wa takataka, lakini tena wao ndio wanazalisha takataka namba 1, hawatoi kodi ya zimamoto, hawatoi sitelevi, hawalipi leseni, hawana TIN namba, hivyo TRA hawatambui. Yaani wanauza jumla, wageni wakija wananunua bidhaa nyingi kwao, wanawauzia, hawana risiti. Wageni wanakuja madukani wananunua bidhaa moja moja mbili, unawapa risiti, wakienda kufunga mizigo yao huko hotelini, wanakamatwa, wanaonyesha ile risiti za pisi moja mbili walizonunua madukani. Tunaambiwa tumetoa risiti ndogo, tumeuza vingi, kumbe vingi wamenunua maduka ya barabarani kwa wafanyabiashara wanaojiita machinga. Duniani kote hakuna machinga mwenye kituo. Machinga anabeba vitu mkononi, vingine kwenye begi, anatembea usiku na mchana. Huyo ndiye machinga aliyoko hata kwenye katiba yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hiyo ni ya kwako au mtu kakuandikia usome?
Ni mimi mwenyewe nimeandika.
Ah.
Kwa nini tumefunga maduka? Mheshimiwa Waziri Mkuu, namalizia Mheshimiwa, namalizia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, adhabu Adhabu zinazotokana na makosa ya kutolipa kodi zetu ambazo hazilipiki kwa sababu ya ukali wake, adhabu ambazo zinakaribisha mazungumzo ya rushwa, mfano adhabu ya kodi mpya iliyoleta mtafaruku huu inasema ukikamatwa na bidhaa zilizotoka store ambayo haijasajiliwa faini yake milioni 4.5. Sasa ndugu zangu, store unalipia milioni 1 au 200,000 kwa mwaka, yaani kila mwezi 100,000. Unakutana na kijana hapo barabarani wa TRA alishamwona mwenzie ana Subaru namba D, yeye anataka kumpita kwa kununua namba E, tena ile ambayo ikikimbia inapoza yenyewe, alafu kosa alilokushika nalo kuna ishara au dalili zote za kukupigia milioni 2 au 1, 1.5. Huwa
Haya, malizia, malizia, malizia.
kwa sababu ya
Sawa. Haya, lilete lile muhimu sana lile. Mengine yameshasemwa. Malizia lile zuri kubwa.
namalizia lile zuri, ndio lile zuri namalizia, ndio namalizia lile zuri, malizia lile zuri. Kuna zuri muhimu sana hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa Mheshimiwa Rais aliwahi kusema tusilalamike tu bila kuleta ufumbuzi. Tunaomba sasa niseme na shauri ili haya yafanyiwe ufumbuzi ili kumaliza tatizo. Namba 1, tunaomba maduka yote yaondolewe, maduka yote yaliyoko barabarani yaondolewe kwa wafanyabiashara wote. Kodi ya store iondolewe kwa sababu bidhaa tunazohifadhi huko tayari tumeshalipia kodi bandarini. Tunaomba adhabu zilizowekwa kwa wasiolipa kodi ziondolewe, kwani zinasababisha rushwa kwa wafanyabiashara, na tushirikiane kuweka adhabu nyingine ambazo watumishi wa TRA hawatazitumia kudai rushwa. Mwisho, tunawatakia kila la heri Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakutakia kazi njema. Shukrani.
Asante sana, asante sana. Mwenye t-shirt ya kijani.